Wateja katika kaunti ya Meru kwa miezi 5 sasa wamekuwa wakilalamika kuwa maziwa ambayo yamekuwa yakiuzwa na kampuni ya Slopes hayajakuwa na ubora unaostahili. Malalamiko hayo yalifanya kampuni hiyo ianzishe uchunguzi, kwani lita 10,800 ambazo husafirishwa kutoka afisi yao ya Mathira huwa ni zaidi ya bora.
Na huo mwezi wote wa pili kulikuwa na hizo shida ambazo tumepata, maziwa ilikuwa diverted, inakwenda mahali ingine. Na mwezi huu nao ukaanza namna hiyo hiyo tu. Wakati huo tumekuwa tumeteremka, maziwa yetu ambayo tunakusanya kwa siku huwa liters 16,000. Sasa kwa sababu ilianza kupimwa zaidi, hata na sisi kupima zaidi, wakulima wengi walianza kutoroka. Hata sasa tumepoteza maziwa 3,000 ambazo wakulima wamekataa kuleta.
Na kufuatia operesheni ya mchana kutwa, watu watatu wamekamatwa katika kampuni ya maziwa ya Hosanna, ambapo dereva mmoja wa kampuni hiyo ya Slopes amekuwa akishirikiana na mwenye kampuni hii kuzigawa lita 5,000 kila siku akienda Meru, kisha maziwa yaliyosalia hujazwa maji.
The driver and this unscrupulous trader would even draw as much as 5,000 liters and half of it add water. We have arrested the driver, we have arrested the workers here, and we are waiting to get the owner, who is at large. He's not around, but of course we are tracking him.
Wakati wa operesheni hii, kemikali ambazo polisi wanashuku zimekuwa zikitumika kuchanganya maziwa katika kampuni ya Hosanna pia zilichukuliwa.
We shall be able to confirm with the dairy board whether those chemicals are allowed in such like a food processing, which is very sensitive.
Polisi vilevile wanamsaka mwenye kiwanda hiki ambacho kimebainika kuwa hakina leseni ya operesheni. Kamau Mwangi, K24, kutoka Naromoru Kieni, kaunti ya Nyeri.